Mtazamaji wa Global TV, leo ni siku ya tatu tangu utokee msiba wa marehemu Carina ambaye amefariki nchini India, na leo pia inatarajiwa mwili wake kuwasili hapa nyumbani kwao, na kuna wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Na hivi ninavyokuambia, na kwenda kuzungumza na Mzee Chilo, na nataka nikukumbushe kwamba kama una mahitaji ya kuhitaji nguo nzuri za kike, basi Wawalito ambao wako Sinza Mugabe wana nguo nzuri sana, wana nguo za kike za aina zote, wana viatu, wana mapochi, wenyewe wanaita handbag, zinapatikana pale Wawalito Collection. Gharama zao ni nafuu na unapata nguo zilizo bora. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Simon Baba. Pole kwa msiba.
Asante sana.
Na ningependa kufahamu kwanza jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu enzi za uhai wake.
Nimefahamiana naye baada ya kufanya kazi naye kwenye kampuni inaitwa Pilipili Entertainment.
Na alikuwa ni msanii wa namna gani kwa jicho lako na sikio lako, vile ambavyo ulikuwa ukimsikia enzi za uhai wake na kufanya naye kazi ambavyo umebahatika imekuwa ni sehemu ya alama kwenye maisha yake?
Ni msanii hodari, mzuri, anajali kazi yake. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kwa upande wako ameacha kama alama kwenye maisha yake, kwenye kazi zake, na jinsi ambavyo ukaja ukasikia sasa habari ya taarifa ya kifo chake?
Ni hodari alikuwa nao katika sanaa na jinsi alivyokuwa anajituma. Ni vitu ambavyo vinafanya tumkumbuke sana Pilipili. Na ni mtihani aliopata umetusikitisha sote. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Tuko na wasanii hapa, manake tunafanya interview ya pamoja na kujua yale mazuri ambayo aliyafanya marehemu enzi za uhai wake. Atajitambulisha jina, lakini atatuambia jinsi ambavyo alikuwa akifahamiana na marehemu.
Asante. Naitwa Jafari Makatu, ni katibu wa chama cha waigizaji Kinondoni. Marehemu nilimfahamu baada ya kufika hapa kutokea Mwanza, nikapewa taarifa kwamba anahitaji msaada kwa ajili ya matibabu. Wakati huo alikuwa anakaa Mwananyamala, karibu na hospitali ya Mwananyamala. Nilipewa taarifa hivi na msanii mwenzangu anaitwa Elliot. Basi tukafanya utaratibu, zikachangwa fedha, tukampelekea pale nyumbani kwao, wakaendelea na matibabu yao. Ndio nilipoanza kumfahamu. Lakini kwa kweli siku ya kwanza nilivyomuona na jinsi ilivyokuwa inazungumzwa kwamba anaumwa, sikuamini. Kwa sababu alikuwa hakukonda. Ana afya yake nzuri, anaongea, anachekesha, anafanyaje. Lakini alichotuambia kitu ambacho nakikumbuka mpaka leo, kwamba kama Mwenyezi Mungu angekuwa ameweka kwamba maumivu ya mtu unaweza ukayaondoa ukampa mwenzie, nikikupa maumivu yangu ustahimili dakika 5, 3 huwezi kustahimili. Kwa sababu na maumivu makali sana, msione naongea hapa nacheka, lakini naumia. Kwa kweli chozi lilinitoka.
Nini kiliwashawishi wasanii kuunda kundi la kutaka kumsaidia kwa awamu ya kwanza?
Tulifanya hivyo kwa sababu ni desturi yetu. Sisi wasanii hususan Kinondoni tuna umoja huu wa kusaidiana. Hatujali awe ni star sio star, ili mradi ni msanii ambaye na yeye anajichanganya kwa wenzake. Kwa hiyo na yeye akitokewa na shida, anaumwa au amefariki, basi au amefiwa, tunamchangia.
Na unakumbuka nini kwenye mchango, lakini pia mlipokuja kumtazama afya yake kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Ndio. Ni kama nilivyosema kwa mara, yani mimi nilivyofika nilimkuta yeye na mama yake wamekaa sebuleni. Kwa hiyo nikawa nasubiri niambiwe kwamba labda karibu chumbani mkamuone mgonjwa au labda yeye aletwe aje. Kumbe amekaa pale, yani ana afya yake nzuri kabisa. Sasa baadaye naambiwa Carina ndio huyu, maana nilikuwa simfahamu. Kwa kweli sikuamini. Namwangalia jinsi alivyo, binti mzuri, ana afya nzuri, anaongea, anachekesha. We imagine sisi tumeenda kumwangalia mgonjwa, yeye ndiye anatuchekesha sisi. Kwa kweli niliumia sana. Nikasema yote namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu akishapanga jambo Mwenyezi Mungu alipanguki. Na mfano huwa watu wanawaambia Mwenyezi Mungu akikuandikia ufie Marekani, utafia Marekani.
Na
Unaona kama ndugu yetu ameenda kufia India, lakini aliteseka sana hapa takriban miaka 8, lakini uhai alikuwa nao.
pole sana.
Asante sana.
Lakini bado tuko naye Mzee Chilo, naye anatuambia jinsi ambavyo alipata taarifa ya msiba huu wa mwanadada huyu mwigizaji Hawa almaarufu kama Carina. Ilikuwaje?
Ilishtua sana sababu kipindi kirefu maskini ameugua. Mpaka hizo safari zake za kwenda India na wapi zilikuwa kwenye mtandao.
Mara nyingi watu wanakuwa wanapenda kuposti. Sasa hata ilipotokea hili pia ilisumbua kidogo. Na upande wa pili ni kwamba unashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba macha ampumzishe. Yeah. Namshukuru Mungu kwa uwezo wake.
Watu wengi nimemsikia hata Eshe Bueti naye alisema anashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpumzisha kwa sababu ya muda mrefu ambao alikuwa amekaa ndani, muda mrefu ambao alikuwa anapata matibabu, hakuna kifaa ambacho hajawahi kutumia hospitali, kwa maana ya kwamba kama dawa amekunywa sana, kama matibabu kapata sana. Neno lako mzee wangu Chilo, una lipi la kuzungumza?
Unajua hiyo ni fundisho kwetu kwamba pamoja na maisha ambayo tunaishi ambayo tunaona kama ni mazuri, lakini iko siku tutaondoka. Kwa hiyo tujitayarishe kwamba tunaweza tukaondoka kwa njia yoyote ile ambayo Mungu amepanga. Kama ni kuugua, kama ni ajali, kama ni kulala tu usingizini, kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo afadhali mtu awe mzuri, afanye ibada, awaheshimu watu, ajenge uaminifu, awe mwadilifu, ili atakapoondoka kidogo itakuwa imemsaidia. Asisahau kwamba aone nitakufa lini mimi, hapana. Au mimi siugui, au mimi hivi na hivi, hapana. Hiyo yote ni mafundisho kwetu sisi.
Leo ni siku ya tatu ambayo inawezekana nikawa ndio siku ngumu kwelikweli baada ya hadithi ya kuhadithiwa kwamba amefariki India, lakini bado watu hawakuona mwili. Leo ndio siku ambayo mwili utawasili hapa nyumbani. Labda kwa waombolezaji, ndugu, jamaa na marafiki, unatamani kuwaambia nini? Kuna watu ambao bado hawaamini kwamba Carina ametangulia mbele ya haki.
Tufanye subira. Kufariki Carina ni kweli. Amefariki, amefarikia India, na kwa habari ambazo tumefahamishwa ni kwamba ilikuwa tayari kishafanywa operation, anatayarishwa kurudishwa huku Tanzania. Lakini ndio mauti yamemkuta kule kule. Kwa hiyo tufanye subira, tutimize wajibu wetu, tumzike kama wajibu wetu tunaotaka. Pia tuliwaliwaze mama yake na ndugu zake na watu wa karibu, na pia kuona kwamba na sisi siku yetu pia itafika. Leo siku ya Carina na siku yetu itafika pia, tutaondoka hapa duniani.
Na tumeona sasa hivi wasanii wakijitokeza kwenye matatizo mbalimbali. Kwa maana ukiona kuna msiba wasanii watakimbilia, tofauti na zamani watu wanaweka ustaa mbele, ona mtu kwamba mimi star bwana nitaendaje sehemu kama hii. Lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo wasanii wanagusa jamii moja kwa moja, kwa maana ya kusaidiana, lakini pia kuwa karibu na jamii kama hivi. Hii inaleta taswira gani?
Mimi nafikiri kikubwa ni mshikamano. Mshikamano, na mimi naweza kujivunia kwamba kwa Kinondoni hata mzee Chilo hapa shahidi, tulitengeneza ule umoja. Tukaona kwamba lisiwe la kwangu mimi Makato au lisiwe la mzee Chilo, kwa sababu matatizo yapo na yanakimbilika, lakini ukizoea kwamba we unafanya peke yako, matokeo yake yanakuja na kugharimu. Kwa hiyo tukatengeneza umoja wa kusaidiana kwenye shughuli mbalimbali, sio misiba tu, hata kwenye sherehe, unaona, kwenye ugonjwa, kwa sababu tusingojee mtu mpaka afe ndio tukimbilie kutoa michango. Tumchangie hata kwenye kuugua kwake, maana kuna mwingine anahitaji hata 40,000 kununua dawa hapati. Sasa ukikimbilia kwenye kifo hujamsaidia, kwa sababu kama alivyosema mzee Chilo, kifo ni kwa kila mwanadamu, yani kila umauti, sorry, kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo huwezi kulikwepa hili. Sasa kama huwezi kulikwepa, basi tufarijiane, tusaidiane. Na kikubwa mimi nasema hata mwili ukiwasili hapa, tuwe na subira kama alivyosema mzee Chilo. Kikubwa tumuombee dua mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki. Yani hakuna kingine, dua ndio kubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Ni hilo tu mtaka.
Lako mzee Chilo?
Tuwe na subira, tuendelee kushirikiana, tupendane, tuondoe chuki hata kama mtu amekuudhi namna gani, muombeane msamaha, sababu kuna leo kuna kesho. Lazima tuwe kitu kimoja wote.
Pole sana.
Asante sana.
Bado tuko hapa msibani na kama umevyosikia wasanii wa Bongo Movie ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na kuungana na jamii yote kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa marehemu Hawa ambao unatarajiwa kuingia hapa nyumbani hivi punde. Mimi ni Gabi Mtanzania, lakini usikose kupitia kwenye maduka ya Wawarito Collection waliopo Sinza Mugabe. Wana vitu vizuri sana, wana nguo za kike, viatu vya kike, mikoba ya wakina dada yenye quality nzuri na bora kabisa, na vinauzwa kwa bei nafuu. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.